Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Yes, my great fans, how are you? Mko vipi? Unajua mimi ni kijana wa kutoka pale Murang'a. Sometimes unapataka kajina kanaenda kanakosa kutoka. Maybe ni unajua watu wa Murang'a tunafikirianga tu pesa. Sasa naanza kufikiria, ai, hii video juu haina drama, sitanipea kakitu nipate unga. Kuna mtu anasikia vibaya nikisema unga, sauli yako. Lazima tutafute unga by the way, kwa sababu bila ugali hii tumbo haiwezi kuwa hivi. Niliona juzi watu wanaangalia video yangu wanasema sini ya hiyo kitabu, tumbo imekuwa kubwa, enda gym. Sasa unaiona. Nimeanza kwenda gym. So guys, I'm back again. I'm back again with a hot bang. Anasema ni asante sana. Niko upande wapi? Niko upande wa sijui kama ni Fred family, sijui kama ni Tony family ama ni Jared family. I think mzee mzima mwenyewe ataweza kutuambia kama ni Jared family ama ni Tony family, kwa sababu mimi nimesema sitoki hapa kama hatujaweza kufanya nini, ku create YouTube channel ya this family. Ama mnasemaje guys? I think kila mtu, hata naona director ametigiza kichwa, ni kumaanisha hiyo channel ishaundwa. Utaiona tu hapo kwa screen. Subscribe. Alafu Mungu akanipa director mwingine hapa, hanaga chuki, hanaga wivu. Nasikia tu akiniambia ile gari yako sasa ile imeanza kazi, sasa tunataka ingine yenye ndugu yangu unaniweka kiwango sio yangu.
Yenye si ya kazi. Yenye si ya kazi.
One day nitafika hapo, si ndio? So I think niko hapa, ningetaka uweze kumulika mzee mzima hapa. Naona ako pilika pilika hapa, tunapika nini atatuambia, na ndio tuweze kuanzia A to Z, tukipika, tukibonga, tukipiga story, akituambia hii life ya marriage life na wakati alikuwa single pale, kama kuna change ama anasikiaje kama yeye kama Mr. Tony atatuambia kama anataka tuite hii channel Tony Family, yeye atatuambia pia, si ndio? Wacha tuweze kumfanya interview kwanza, atawasalimia. Najua kuna wewe hujawatch ile part 1 na maybe umekuja kuwatch hii. Yeah. Mzee mzima uko namna gani?
Yes sir. Mimi niko chonjo.
Sasa wewe ni chef nani?
Mimi ni Chef Anto.
Anto. Namna gani ndugu yangu?
Mimi niko salama sana.
Niko jikoni kwa Mr. Anthony. Yes.
Yes.
Ama Mr. Frederick.
Though hii jikoni yetu bado imeshikana na sitting room na bedroom.
But I love it. I love it.
Eh?
Vile imepangwa bro.
Eh.
Imepangwa ikapangika.
Hiyo ni kazi ya mama. Namuitanga mama.
Yes. That's great. I love this.
So, anaitwanga mama.
Yes.
Sasa ingine namwambianga hii kazi
Hata tungetuma mama akashopping kidogo hapo nje, si ndio? Mama, si utoke hapo nje kidogo. Ah, muondoke atoke.
Ah, ah.
Muondoke atoke.
Nipitie hapa. Eh.
Sasa ndio nilikuwa nasema
Ah, madamu si umetoka, tutaonana.
Eh, ameenda.
Wacha aende. Ah, ile maneno tunataka kuongea hapa si unajua ni ya wazee.
Nimekuelewa.
Kuna haja ague hapa alafu tuchome.
Nimekuelewa.
Anichukie na unasikiaga sini.
Inaweza kuwa mbaya.
Ehe. Umesemaje ndugu yangu?
Ndio nakwambia senior, unaona kuna nilimwambia wakati hakuwa amekuja, hizi maneno nilikuwa nafanyia mimi mwenyewe.
Yes. Yes. Ulikuwa unajifanyia juu ya kuonyeshwa githande. Ĩtagwo gĩcandĩ.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakata kitunguu, napika.
Ehe.
Sasa vile amekuja, hii maneno ni kusaidiana.
Yes. Okay.
Lakini wakijua wakati tunakata kitunguu, utaosha nini mkono hapo ndio tusaidiane na wewe.
Oh, lazima tusaidiane, si ndio? That's true. That's the reality, man.
Unajua labda wewe before Anita kuje, labda ulikuwa unakula kwa mama.
Lazima tu. Ah, mimi unajua before Anita nilikuwa nakula kwa hoteli bana.
Kwa hoteli.
By the way, hata pigia Anita simu bana, lazima akuje akule.
Oh, mtafute,
Nimwambia kuje.
Pia nafaa akuje akule.
mtafute.
Yes, wacha nioge.
Hiyo maji ni kama imeenda.
Ah, iko hapa maji ya kuoga mikono.
Oh.
Oh, lakini naona mko na storage hapa. Ah, si ndio hii bado.
Iko. Saa zingine inapoteanga, ndio maana tunatumia hiyo nini.
Aha. Yes. So wewe ni mpishi kutoka kitambo.
Sasa mimi nilimwambia nilikuwa na sufuria before akuje, na hizo sufuria hazikuwa hapo za kuangalia tu, nilikuwa nazitumia.
Aha. Yes. Yes. Okay.
Kwa hivyo saa zingine ikifika, wanaume wanakuanga na weakness moja.
Yes.
Ati sasa ukiwa umeoa huwezi karibia jikoni.
Yes.
Hiyo ni makosa kubwa sana.
That's true.
Haujaoa mfanyikazi, umeoa msaidizi.
Aha. Yes. Yes.
Kwa hivyo sasa mimi nikiona hivyo, mimi kama Anthony nikasema bibi yangu lazima nimsaidie kazi za zingine, anakaa pale chini akiona vile ni mimi nafanya kazi, nimwambie mimi sio slay king, mimi ni mchapakazi
Yes. That's good. Aha. Yes. Wewe ni mchapakazi kutoka kitambo.
na hii maneno ni kusaidiana, unaona.
Yeah. Yes.
So ndio sahii nimeona ni vizuri vile mmetutembelea na nimefurahia sana. Wajua, labda hata kama sikuwa na mshuku but
Yes. Haukuwa unaelewa mambo ya anti-delete code. Hata uliniambia nikutumie kodi nikakwambia hiyo siwezi kutumia.
Ulikataa by the way.
Hiyo nayo singekubali.
Sasa vile nimeona mambo imeenda vizuri hivyo, lazima sherehe, lazima tukule kwa hii nyumba.
Yes. Aha. Lazima sherehe.
Hata mkitoka kama mtatoka late, mtanisamee tu.
Thank you.
So hapa nataka tuunde samaki.
Okay. Thank you so much guys, mmesikia Mr. DCI amesema ya kwamba leo nataka tukule samaki ambayo tutakula hapa tukijibamba guys, tukibonga, tukifurahia, kwa sababu tumepata ya kwamba this couple hawacheat, they are very loyal manzi, na sisi ni kuwaombea. Kama hapa kuna pastor, mnajua mimi maombi ikifika sometimes inanipiganga chenga, si ndio? Na hiyo si makosa, hamwezi nichukia juu ya hiyo. Lazima tusukumane mpaka siku ambayo nitaelewa, si ndio? So ni kumaanisha guys, we need to pray for this family. If you are there, we need to pray hard for this family because I believe by praying for this family itaenda mbali. Maybe next time tutaitwa hapa tuambiwe senior, tumepata katoto, kuja ukasalimie. We mafans, kujeni tukule jahi. Najua wamama pale mnaelewa kitu nasema, kuna ile kukula jahi wakati mtoto amezaliwa, si ndio? Nataka tuende moja kwa moja kwa upande wa kitchen. Ningetaka kwanza DCI mwenyewe aweze kutuambia anatupikia nini, tunakula nini hapa kitchen, na pia tukiendelea. Umesema tukule samaki.
Hapa jikoni nataka niwaundie samaki.
Aha. Okay.
So zile viungo zenye tuko nazo hapa, tuko na kitunguu.
Yes. Aha.
Unaweza ona tuko na kitunguu hapa, ni vitunguu sasa aina mbili, kuna ile ya majani na kuna ile ingine inaitwa aje?
Kuna kitunguu. Yes. Kuna ile inaitangwa kitunguu saumu.
Ile Hii ndio saumu.
Hiyo ni saumu. Hii nayo ni kitunguu gwase.
Kitunguu ngwashe.
Ama kwani mnaitaga aje? Kwani mnaitaga aje hii guys?
Hiyo.
Ni kitunguu gwase. Alafu hii nayo inaitagwa aje? Kitunguu miti.
Kitunguu miti.
I love this.
Sasa hiyo ndio ile kitu tunataka kuunda hapa.
Yes.
Ungekuwa unaendelea kukata nini, kukata nyanya hapa.
Yes, my brother. Ni kisu natafuta sipati.
Kisu iko, nini, kisu iko hapa.
Unataka nijikate, si ndio? Sawa.
Huwezi jikata.
Aha.
So osha nyanya ikue vizuri kwa sababu zinashikwa shikwa pale kwa
Kwa soko pale.
soko. So nitakusaidia hii.
Yes.
Unajua kukata?
Najua kabisa.
Oh. Kuna ile unaweza kata alafu ukizipika pale zikose kuiva.
Kuiva.
So
Yes, my brother. Sasa nikuulize ndugu yangu. Tangu ukiangalia wakati ulikuwa pale Basra. Bachara sasa pale. Na sasa hivi. Unasikiaje?
Sahii nasikia raha.
Unasikia raha moyoni?
Nasikia raha Bwana Daudi.
Aha. Nakata vizuri?
Eh? Kata tu unamwaga nini? Unamwaga maji ya nini?
Utamu. Ya utamu.
Hebu acha nione.
Akae vizuri.
Aha. Unasikiaje?
Sasa hiyo ingine utanikatia hivi.
Yes.
Acha nikuonyeshe. Hiyo ingine ukishatoa hii.
Nishatoa hiyo.
Aha.
Aha.
Naweka hapo kwa dustbin.
Na mbona inatolewa?
Ah? Ni ngumu.
Okay. Aha.
Sasa unaona hii, kwanza hii nyanya iko sawa kabisa. Unaona hii?
Hii ni fresh.
Ukiona hii, hii iko na supu.
Iko na supu.
So ukishakata hiyo utakuwa unanikatia hivi ndio isibaki na zile vitu, Sio supu.
Zile supu.
Zile vitu zinakaa inaitangwa aje? Zinakaa majuala juala hivi.
Mbegu ama
Mbegu ndio inahitajika hapo pia. Sasa hii ukikata hivi, hii nyanya itaiva vizuri.
Nani alikufunza kupika?
Oh, mimi Nilikuwa naishi na shosho. Shosho yangu alikuwa na vijana wengi sana.
Ulikuwa unaishi na soso?
Si ndio?
Kwani umelelewa wapi?
Mimi nimelelewa nyumbani.
Pale nyumbani nilikupata.
Kule ulinipata kwa shosho.
Na ulikaa na soso
kwetu Nikiwa naenda primary school, nilikuwa naishi na shosho.
bado unaishi kwenu? Tunaweka zote kweli?
Kata hiyo ni ya tatu. Kata tu hivyo.
Hizo ziko sawa, si ndio? Tubakishe ya kesho.
Kuna ingine pale. Sasa nilikuwa naishi na shosho. Saa zingine shosho alikuwa anagonjeka. Akiwa amegonjeka alikuwa ananiambia ama nikienda nipate labda chakula yenye ilikuwa imepikwa imeisha ama ni kidogo, alikuwa ananiambia usilale njaa na chakula iko.
Yes.
Enda pale uweze kupika chakula na ukulete hapa tukule. So amekaa hapo ananiambia fanya hivi, fanya hivi. So sikuwa nasumbuka, aliniambia saa zingine naweza kuwa nimegonjeka. Unajua niko na homa pia kidogo, acha nikae karibu na hii handkerchief yangu.
Okay. Na unakumbuka kujikamua?
Nifanya najua. After nimefanya hivyo, si ndio? Wajua ni chakula yenye watu watakula. Si ndio?
Wewe unajua mtu amebeba pesa ngapi yetu wewe? Kuna mtu anasema senior hezi acha yake.
Unaona hiyo?
Yes.
Ni kweli. Sasa alikuwa ananiambia vile tunakaa na yeye na kuna hao watu wengine. Unajua mimi nilikuwa natumwa tumwa.
Yes.
Saa zingine nilikuwa naenda mpaka Tanzania. Wajua kwetu ukiwa pale Migori, Tanzania ni karibu sana.
Aya, ni karibu.
Nilikuwa naenda na baiskeli. Nilikuwa naendea hii
Tanzania. Sasa unatokelezea side gani?
Pale inaitwa
Sababu niliona kama tulirudi hii ya nini?
Hapana, hiyo achana nayo. Tulikuwa tunaingilia pale inaitwa, ukiwa Migori town, unaenda hiyo barabara inaitwa Sirare.
Sirare.
Ukifika hapo kwa Sirare border, unaingilia hiyo sasa boda ya huko.
Yes. Yes.
Na kuna auntie yangu ameoleka huko.
Okay.
Sasa bwana yake alikuanga komanda wa askari wa huko. So shosho yangu alikuwa anajulikana hapo sana. Unaona? So shosho alikuwa anajulikana hapo sana.
Yes.
So ile kitu tulikuwa tunaendanga na yeye na baiskeli. Nikawa sasa najua najua huko.
Yes. Yes.
Utanikatia hii.
Okay.
Ongeza hii hapa.
Niongeze hii. Aha.
Na Hoho pia.
Hoho. Hoho inakatwa aje? Hii maneno Mimi ni mgeni ndugu yangu.
Umeosha? Wewe ni mgeni? Hii hoho tunafanya hivi.
Aha.
Hii hoho tunafanya tu hivi.
Yes.
Hivyo alafu sasa unakata tu hivi chap chap.
Unakata hivyo.
So nilikuwa naenda huko sasa, shosho akaniambia inaweza kuwa siku moja agonjeke, akose mtu wa kumpikia na tutalala njaa.
Yes. True. Okay.
Welcome to SD Phone Stores, where technology meets style and trust. Step into a world of smart, powerful, and stylish phones designed to make your life easier, faster, and more connected. At SD Phone Stores, we bring you sleek designs, crystal clear cameras, long-lasting batteries, and lightning fast performance, all at prices you'll love. Whether you're looking for a phone that captures every moment beautifully, keeps you connected all day, or elevates your lifestyle, we've got the perfect device waiting for you. Enjoy original products, expert guidance, and friendly service, because you deserve a phone that feels just right in your hands. Call us today at 0704 681 024. SD Phone Stores, smart choice, smart life.
Okay.
So lazima nijue kupika.
Kupika. Yes.
Nafaa kuingia jikoni ndio siku moja nikipata bibi yangu nisikue Ni yeye tu anapika.
Ni yeye tu anapika. Ama ile siku amekasirika hauwezi ukapika. So ni kumaanisha ulijulia kupika kwa soso.
Kwa shosho.
Ni yeye alikufunza.
Ni shosho yangu alinifunza.
Soso yako anaitwa nani?
Shosho yangu alikuwa anaitwa Roslida Amolo.
Okay. Ako uhai ama bado?
No, Mungu alimuita mwaka wa 2016.
Yes.
Ndio Mungu alimuita. Na alienda bila kutuambia bye.
Okay.
Lakini wakati alikuwa naenda, alikuwa anatupenda tukiwa wawili. Mimi na ndugu yangu mwingine anaitwa Isaya.
Okay.
I think kuna siku nimewahi kuja na Isaya kwako na ulikuwa busy, ni kama haukujua.
Sikumuona. Okay.
Sasa ni sisi alitugawa mali yake.
Yes.
Hizo zingine akasema watu watagawana, lakini hizo zenye alikuwa amekuwa amenipea mbuzi nini kondoo tano
Watagawana. Kondoo.
na bado ziko, nimeziuzauza juu ya shida pia.
Na bado ziko.
So sahii niko na mbili.
So unamkumbukanga kwa hiyo.
Yes.
Thank you to Soso Losirina. May God Losirida.
Roslida Amolo. Roslida.
Losirida.
Wacha kusema lo.
Oh, lo.
Ro. R.
Lo.
Sema r.
R.
Ro.
R.
Sema ro.
Ro.
Roslida.
Rosirida.
Yes.
Rosirida. Okay.
Eh?
Unajua nyinyi niliwaambia ni wale wa kusema ati unasema nini? Unajua mimi kama mimi sipendi ujinga. Unasikia?
Eh?
Unaongea kutoka kwa tumbo.
Yes. Anyway, sasa tangu sasa uanze uweze kufunzwa na Soso. Pale ulikuwa high school ama ulikuwa primary school?
Nilikuwa primary, nilienda primary na shosho aliniacha kitambo sana.
Yes.
So alinifunza, nimekuambia alianza kunifunza nikiwa primary mpaka tukaenda hiyo nini yote, akaniacha na huko.
Yes. Uh-huh.
So nikawa nimesema
Yes.
jikoni sio ya wanawake peke yake.
Yes.
Alafu nilikuwa nasoma pia kwa anko yangu mwingine hapo, yeye akiwa pale anaamka asubuhi anafagia liare.
Uh-huh. Yes.
Unajua liare?
Ni ukweli.
Liare unajua? Sasa ya compound hapo anafagia asubuhi, anatoa hizo nini za ng'ombe hizo anapeleka pale.
Yes, najua. Yes.
Alikuwa anasaidia bibi yake kufanya kazi. Sasa nikakuwa nika admire hiyo, nikasema kumbe hii kazi sio ya wanawake peke yake.
Si ya wanawake.
So mimi nikaenda hivyo, nikaenda hivyo. Nimelelewa katikati ya wasichana.
Okay.
Mimi ndio yule kijana wa mwisho.
Kijana, oh, you are the last born.
Babangu ako na wanawake wawili, lakini nyumba yetu mimi ndio last born upande wa wanaume.
Wa wanaume. Okay. Na sasa tangu ulelezi sasa, nimesikia ni kama ulikuwa unapenda Soso sana kwa sababu inaonekana most of the part of the time ni kama mlikuwa unaenda pale kumsaidia kupika, si ndio?
So Yes.
Sasa after sasa kutoka pale kwa maboma.
Si hata kupika vile tulikuwa tunafanya, tukianza tukienda kulima, tulikuwa tunaanza na shamba ya shosho. Yeye ndio alikuwa anapanda, anatoa mbegu wa kwanza, na mimi ndio nilikuwa nafanya hiyo. Sasa mimi ndio nilikuwa hiyo kwa hiyo idara. Mimi ni mtu ambaye alikuwa anapenda ukulima sana.
Aha.
Tulikuwa tunaenda pale na hakikisha shosho ndio nini yake, mahindi yake iko mbele za hao watu wengine.
Kuliko za hawa watu wengine.
So nilikuwa nafanya tu almost kila kitu kwa hiyo boma, nihakikishe shosho ako sawa.
Ako sawa.
Yes.
Ukakuja sasa mpaka ukafika ukamaliza sasa form 4. Ukaweza kuingia wapi sasa after kumaliza form 4?
Oh, kumaliza form 4 nilienda college ambaye nilikuwa nimesoma hapo. Sasa shosho
Akaweza kuenda.
unajua alikuwa ameenda, unaona. Sasa wajua nilienda nini huko nini kama shosho naye bado alikuwa hai juu 2016 nilikuwa sasa nimemaliza nini kitambo.
Ni kweli. Yes. Okay, ningetaka DCI kabla tukiendelea tu, najua muda ni mwingi tuko nayo mpaka chakula hivi na nini na nini. Ningetaka purposely tuweze kuingia kwa nini niko hapa. Niko hapa kwa sababu kwa hii nyumba yako wakati nimeingia nimepata nyumba ambayo imepangwa ikapangika. Wakati nilikuwa hapa I think kiatu moja ilikuwa huko, TV ilikuwa imekaa hivi.
Pegs zilikuwa kwa mlango.
TV ilikuwa imeuliwa kioo. Unajua mambo ilikuwa imepangikia my brother here.
Osha hiyo, osha hiyo.
Sasa nikuulize my brother, tangu sasa uweze kufika sasa ni kupata boma, ni nini ilikuvuta ukasikia unataka kukua na mwanamke kwa hii maisha?
Kenye iliniguza.
Ukasikia yenyewe unataka kukua na mwanamke, hutaki kukaa single tena, kwa sababu kulingana na vile nasikianga watu wengi wakisema, wanasemanga maisha ya singlehood ni tamu sana. Ni nini ilifanya ukaondokea hiyo utamu wa singlehood?
Mimi wajua miaka kulingana na vile miaka saa zingine inasonga, kukaa single sahii ni kujidanganya.
Yes.
Nimekuenjoy, nimeenjoy nikiwa peke yangu. Alafu sasa saa zingine kulingana na kuhustle hustle hii tuna hustle, unatoka ukikuja Unaacha nyumba kama hata masahani hazijaoshwa, labda zilikuwa chafu. Mimi nilikuwanga na weakness moja tu hapa ya kuosha vyombo. Nikiwa nimeng'ang'ana nikaziosha, sikuwa nataka zichafuke tena. So naweza enda nikule kwa hoteli juu sitaki kuchafua nini?
Kuchafua vyombo.
Kuchafua vyombo. Vyombo zitachafuka. So kupata mke ilinisaidia sana juu sasa nikikuja saa zingine nikiwa nimechoka, napata chakula iko ready.
Unapata chakula iko ready.
Napata maji ya kuoga iko ready. Kila kitu nafanyiwa, almost kila kitu before hata niende kazi. Unakuta nimewekewa maji pale na nimefanya nini? Oh, sasa ile yangu ni kuoga.
Ni kuoga.
Unaona? So nilipata kama vitu mingi sasa zilikuwa zinaenda sawa. Unaona? So
Na sasa my brother, hii kitchen yako, wakati ulikuwa peke yako na sasa hivi wakati uko na mwanamke, ni wapi unasikia kunanukia ama ni wakati unasikia chakula ikipikwa inapikika? Ni wakati ulikuwa peke yako kutoka na ile experience yenye ulifunzwa na soso pale na hii wakati sasa kumekuja mwanamke, ni wapi unasikia chakula yenye inatoka hapo ni chakula tamu?
Wacha nikwambie kitu moja.
Wakati ulikuwa pekee ama ni saa hii wakati uko na bibi?
Wacha nikwambie kitu moja. Nilikwambia sijapata tu mwanamke. Eh? Nimepata hadi mpishi. Unaona?
Yes.
Mwanamke ambaye anajua kupika vizuri. Ile chakula yenye anaunda hapa, anaunda ile chakula yenye.
So ukicompare ile experience uko nayo kulingana na vile Soso alikufunza pale na saa hii mwanamke venye anakufunza saa hii, venye anapika saa hii, unasikia ya Soso ilikuwa chini kidogo kuliko ya
Oh, ile kitu naweza sema, unajua
We, mimi kupika imenishinda.
unalia. Eh?
Kizungu, kizungu imewafanya ile kitu. Hata mimi nasikia kilio. Unajua sasa ile time unaweza kumbuka mpoa wako mzee ni hiyo bana.
Okay.
Okay.
That's great.
Hiyo iko
Iko sawa.
sawa.
Mimi kupika, I think mara yangu ya mwisho kupika ilikuwa 1906.
Ati 19?
Sasa my brother, umesema mwanamke wako anapenda kupika sana na anapika chakula tamu.
Chakula tamu. Si kupika tu. Kupika chakula tamu.
Chakula tamu. Na ukasema ni kuliko wewe. Kwa sababu kama unajiamini kupika, unajua kama mimi mke wangu akipika na mwambiangu umepika chakula tamu.
Yake yeye anapika chakula tamu kuniliko.
Unaona? Kukuliko. So ni kumaanisha yeye ako na experience ya upikaji kuliko wewe.
Ni kweli?
Okay. Swali lingine my brother. Kwa hii kitchen yako, nikiangalia naona ni tamu.
Mpishi. Unaiona aje?
Nikiangalia naona Unamwaga mate nini?
Senior, kuja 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 uone. Unajua tunaunda nini hapa?
Naitagwa mchuzi mix. Wallahi ni tamu. Wacha leo nikule samaki ya Frederick. Nimezoea kukula ya Anita pale nyumbani. Leo nakula yako, si ndio?
Leo nakula yangu.
Sasa my brother, nimekuwa na pia your wife here akinipikia chai na nikasikia kuna maneno mengi sana tumeweza kuongea na yeye. Yeye akaniambia tangu akuje hapa kuna vitu mbili tatu unapenda. Ningetaka niweze kukuuliza wewe sasa, tangu uweze kuleta mwanamke hapa, mwanamke bora hapa kwa hii nyumba, ni nini hiyo unaweza tuambia anapenda kupika hapa kitchen yenye yeye mwenyewe anapenda? Ama lazima akwambie leta 5 bob, leta 10, leta 100, niende nikabuy hii kitu kwa sababu naipenda. Wacha tuone kama unajua kitu anapenda. Ukituambia na against na kitu anatuambia, nitajua bado hujamjua mke wako. Na lazima nitakwambia. Anapenda kula nini?
Oh, mke wangu sio slay queen. Na ni yule mtu ambaye pia saa zingine anakulanga chakula
Yenye imepatikana.
yenye imepatikana ordinary. Ukiangalia hapa kuna mboga iko hapa, sijui kama umeiona. Mpishi, kuja uonyeshe kuna mboga iko hapa.
Ile ulikuwa unaniambia tukifanya loyalty test.
Nilikwambia sikuwa naongea tu.
Oh my God.
Hii ni mboga.
We, hii ni mboga na imepikwa ikapikika.
Hii ni mboga iko hapa.
Sioni, sioni.
Hii ni gani? Ni ile mboga yenye ya home.
Sasa ngoja utaisikia. Hiyo ni mboga.
Oh my God. Napigia Anita simu saa hii akuje.
Pigia Anita simu akuje.
Lazima akuje aone hiyo mboga. Tulikuwa tunaita aje? Inaitwa mrenda.
Hiyo imechanganywa, hiyo ni mboga kienyeji imechanganywa na mboga zingine.
Kwa hivyo ni mamboga.
Hiyo ni mamboga hiyo sasa.
Yes.
Unaona?
Sasa yeye anapenda nini haswa? Ni nini anapenda kupika kitchen?
Oh, naweza sema anapenda kupika almost kila kitu. Kuna kitu, oh. Anapenda kupika kila kitu.
Yes.
Anapika ugali. Oh, unajua yeye Amekaa huko Mombasa huko anaitanga sima.
Ama yeye anapenda kula nini?
Anapenda kupika sima. Ushaelewa?
Nimeelewa kabisa.
So saa zingine mara chai, tunapika chai hapo. Niseme tu huyu mwanadada anapenda almost kila kitu.
Kila kitu.
Achagui.
Okay.
Sio yule mtu ambaye anaweza kuweka na kazi ngumu ya kuchagua mara ni akuli hii, akuli hii. So yeye anakulanga ile kitu ambayo imepatikana.
Yes.
Yes.
That's good. Tukiendelea pia ningetaka, nimesikia umesema anakulanga kila kitu. Although yeye alisema akulangi kila kitu. Yeye alisema kuna ile chakula anachagua, kuna ile chakula anapenda. Na akasema yeye anapenda smokie sana. Smokie sijui ama ni sausage ama ni smokie.
Anapenda kila kitu.
Akasema wewe na wewe unapenda sima na kuku. So wewe inaonekana bado hujajua kitu mwanamke wako anapenda.
Hapana.
Unajua, tunaambiwa ni poa kujua kwa sababu kuna ile siku anaweza kuwa ameenda safari na umeachwa hapa. Na unafaa kuwa unajua the favorite ya ile kitu anapenda. Unaona? So lazima utaenda hapo umchunguze. Najua akirudi hata nitamwambia na mister, ni kama anasema unapenda kila kitu. Unajua hauwezi pika kila kitu kwa hii nyumba. Ama unaweza pika kila kitu.
Haujanielewa. Ni wewe hujanielewa. Haujanielewa sana.
Mimi ni wewe hujanielewa.
So kama
Swali nimezidia dakika 2. Anapenda nini? Akasema anapenda kila kitu. Unaweza pika kila kitu? So you need to know the favorite ya
Nikisema kila kitu, my brother, ungenipea nafasi niweze kueleza. Unaona?
Ukieleza DCI.
Juu Sikuwa nimemaliza, wajua. Umeniuliza hivyo na ukanicut short. Unaona?
Najua kama Wangu najua anapenda pilau.
Ongeza maji, ongeza maji.
Kwanza pilau ikipikwa vizuri. Eh? Hiyo napenda sana.
Pilau.
Yes.
Pilau ya nyama ama ya kuku?
Anapenda pilau ya nyama ama ya kuku any. So pia wewe unafaa ukuwe unajua favorite. Okay, my brother, tukiendelea pia ningetaka, najua minutes zinaenda pia pale. Ningetaka nisikie wakati mko kwa hii nyumba, ni nini unapenda kuona mwanamke wako akifanya yenye inakufurahishanga sana? Maybe wakati anapika akiwa amevaa ka mini skirt, akiwa amevaa ka dress, ni nini inakufurahishanga sana, my brother? Sema ati hujaelewa swali yangu.
Swali yako sijaelewa, ni kama nimeelewa, ni kama sijaelewa.
Yaani nakupea swali na nakupea majibu na unasema hujaelewa. Sawa.
Ah ah, niulize tena.
Mimi nimeuliza, Wakati mwanamke wako ako kwa hii nyumba, ni nini haswa inakufurahishanga? Ni either, okay, mimi nikakupea mfano wangu kwanza, wakati amenivalia ka mini skirt akipika pale, nasikianga vizuri. What about you? Ni nini inakufurahishanga wakati maybe anafanya one two hapa? Ni nini unapenda kuona akifanya? Ama akiwa amevaliaje, ama akiwa anaongea vipi?
Unaona vile nilikwambia, nyumba yangu, jikoni bado imeshikana na sitting room na bedroom. So nikiwa kwa bedroom naweza ona vizuri jikoni. Na bado nikiwa kwa sitting room sasa ndio naweza ona jikoni vizuri sana. Na hatujapata katoto. Na hapa tuko tu peke yetu.
Ni kutafuta.
Unaona? Tuko peke yetu. So tukiwa hapa, sivaangi hivi na nimevaa hivi juu tuko na wewe hapa.
Tuko na wewe na director hapa.
Sasa nikiwa tuko na yeye, kuna ile nini anavaa, tunatoa manguo mingi. Unaona?
Unabaki ukiwa sasa solo.
Unavaa zile manguo.
Uchi wa mnyama.
Unaona? Ile manguo yenye
Ulikuja nayo huku duniani.
Inaweza leta shangwe. Hapana, si lazima, unajua ukipika si lazima tu baki huko hivyo. Kuna ile manguo Mtu anavaa, unaona kama mtu ako Ako sexy.
Yaani kweli hujaelewa swali yangu. Mimi nimeuliza mwanamke ni nini unapenda kuona akifanya, umesema wewe. Sawa, tuendelee tu.
Mimi nimekwambia, unajua unafaa ukuwe makini sana nikijibu maswali yako.
Wewe. Okay.
Unaona maswali yangu?
Ama nimeuliza swali gani ndugu yangu? Ni kweli hajaelewa swali.
Nimekwambia, ile kitu, wacha nikwambie, ile kitu hata ilifanya niweze kupita mtihani
Yes. Yes.
ni kuexplain.
Ni kuexplain. Explain yourself.
So
Na ile ulikuwa unapata only 500 words.
Nikiexplain, meaning hiyo kitu nimeelewa. So it is you, we mwenyewe uone nimefanya nini?
Umeexplain.
Nimeelewa hiyo kitu. Unaweza ukaniuliza swali na kulingana na vile nita explain hiyo kitu, ukitaka kukuwa mwalimu mzuri, si lazima nikupee ile jibu direct hivyo ama ile yenye unajua.
Yes. Yes. Okay.
But through kuexplain hiyo, unafaa ukuwe good listener.
Okay.
Unaona?
Nakusikia ndugu yangu.
Na ikiwa hivyo, inaleta ile kitu tunasema a good student.
A good student.
So nilikuwa nakwambia mimi kama mimi mwenyewe siwezi vaa hivi.
Wewe sasa.
Sasa yeye akiwa hivyo anavaa zile nguo zenye akiwa pale ako very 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 sexy.
Very, very attractive.
Anakuleta kwa moods.
Anakuleta kwa moods.
Kwa moods, yes.
Yes. Yani, so ni kumaanisha that is one of the thing unapenda kuona akifanya akiwa hapa na kupikia.
Yes.
Sasa utamu unaanzananga na kuona venye amevaa. Sasa mpaka hiyo chakula akikuletea, unaona tu utamu. Ni ukweli?
Utamu.
Masingo hood, Masingo hood. Watu wa Gulf mnasemaje? Najua wamenyamaza, sasa hiyo hawaongei. Kuna ule alikuwa anasema mimi napenda Fred. Sasa ameshachukuliwa, ulichelewa. Yes. So, okay. Tukitoka hapo pia ningetaka niweze kukuuliza kwa hii kitchen yako my brother, maybe kuna ile kitu unajua your wife anapenda, lakini haujaweza kuileta kwa hii kitchen. Ni nini una feel like unaweza taka ikue hapa kitchen, na ikue maybe inampea hata kazi rahisi?
Yes.
Ni kitu kama gani hiyo unaweza omba Mungu akupe? Maybe you never know.
Kitu ya kwanza ni microwave.
Microwave.
Tunaweza kuwa tumepika chakula imebaki kama hii ugali imebaki hapa kama hiyo.
Yes.
So unakuta tunakuwa na kazi ngumu ya kuchukua hiyo ugali tuipike tena vile tunataka kufanya hii.
Yes. Okay. Yes.
So ile kitu anafanyanga, naonanga anachukua hii ugali alafu anaiweka kwa maji hii.
Anaweka kwa maji hivyo.
So hii ni kazi ngumu. Ingekuwa unajua saa zingine hii ugali inaweza nitosha kukula nikienda kazini ama nikienda wapi.
Ukienda kazini.
So juu hatakangi nikule chakula baridi, inabidi chakula ugali tunarudisha hivi.
Inabidi anapika ugali tena. Okay.
So akipata microwave inaweza kuwa jikoni yake iko sawa.
Okay, that's great.
Na tena kitu ingine ni fridge.
Ka fridge.
Unaona kuna nini zinaitwa smoky.
Kuna smoky.
Hizo anapenda sasa akichukua pale unakuta saa zingine inaweza kuwa inaharibika.
Inaharibika.
So kitu kama hiyo mrembo wangu akipata anaweza kuwa ako sawa.
Utakuwa yani ako sawa. Naomba tu Mungu atume njia na atutemee hii njia ikuwe rahisi na hizo vitu ziweze kupatikana ndio kitchen ikuwe full, si ndio?
Yes, niweke maji.
Na pia tukiendelea my brother, ningetaka pia utuambie wakati ulikuwa peke yako na saa hii wakati uko na mwanamke, ni wapi unaona kitchen ni safi, ni wakati yuko ama ni yule wakati ulikuwa peke yako?
Saa hii hata kuna siku tumekuja na wewe hapa kabla akuje,
Kulikuwa na zile nzi nzi.
hata mende zilikuwa mingi hapa kabisa.
Yes.
Chakula imemwagika pale, sina time ya kusafisha hiyo nini, unaona?
Yes.
So unakuta kulikuwa na kazi mingi sana, unaona?
Kama microwave hapo. Yes. Aha.
So saa hii jikoni yangu iko sawa, jikoni yangu iko sawa
Yes. Iko sawa. Saa hii ndio iko safi kuliko venye ulikuwa peke yako.
kabisa.
Okay. Wakati ulikuwa peke yako na sasa hivi uko na mwanamke, ni changamoto zipi unapitia hapa nyumbani sasa, kinyumbani hapa sasa? Maybe wakati mko naye unasikia pia, unajua pia mapenzi inafikanga pahali inafika unapata imerudi chini. Yaani ile mnapata mnaboana. Mmefika hapo nyinyi?
Bado hii bado
Hamjafika hapo. Mapenzi sasa hii ni moto moto.
hii bado.
Ehe.
So bado mnaendelea vizuri, hakuna kukosana, hakuna nini, hakuna vile unaona ni kama anaeka. Unajua kuna ile pia director, sijui kama unajua hiyo, unapata Frederick yeye anapendaga sahani yake ikae hapa, anatakanga sahani akimaliza kukula inapelekwa hapa. Hivyo ndo alikuwa anafanya akiwa peke yake. Sasa hapa kuona uko na mwanamke mwingine, unafanyangaje sasa hiyo kitu ambao haupendi ama huku unapenda mabeste wakitembea, ulikuwa unapata hiyo kitu inakuudhi. Sasa hii unafikiaje ama hakuna ile kitu anafanya yenye inakukasirisha kwa
Saa hii nilikuwa labda naibika kukuja na wageni kwa nyumba, manake ungepata hata sufuria iko wapi, yaani mtu tu uko hivyo.
Ile wakati ulikuwa peke yako, iko organized.
Lakini saa hii Saa hii naona nyumba iko sawa kwa sababu hata ukinitembelea saa ngapi, nyumba yangu always inakuwa imepangwa hivyo.
iko Sawa.
Hata kama imeshikana hivyo nini, unajua hii ni ka single room, ni vile tu iko na choo ndani, Sababu kitanda iko hapo na sitting room, si sasa tunasema ni hapa, lakini najua siku moja Mungu atatutoa hapa.
Ni ukweli. Mungu atawatoa. Na najua Mungu ataweza kufanikisha na kila kitu itawezekana. Hata sisi na my wife tumetoka mbali. Wewe hata unajua ulikuwa fan wangu kutoka kitambo. Si hata unajua ukianza kunisaidia nilikuwa nakuja tukiwa na majaketi 50. Si sasa navaa suti. So ni kumaanisha tumetoka pahali, si ndio?
Kweli.
My brother, kabla nisahau, ningetaka at least uweze kuongea maneno matamu unamuelekea mwanamke wako. Najua sahii hayuko na alienda, so maybe ataweza kukuja kuwatch hii video na ataweza kuelewa na kusikia ni nini inakufurahishanga zaidi sana yeye akiwa kwa hii nyumba yako.
Oh, naweza sema hivi kwako mpenzi, imekuwa siku mingi sana nikitaka mtu ambaye anaweza akanipenda vile niko, mtu ambaye anaweza akanifanya nisiboeke, nikuwe na yeye hapa, lakini ulikuja wakati sina chochote, umekuja wakati sina kitu, lakini mimi nakupenda sana kwa sababu pale nyuma labda kuna wale watu walikuwa wamenidharau juu niko peke yangu. Kuna wale wengine wenye sahii wameacha kuniongelesha juu niko na wewe, lakini nataka kuomba Mungu aweze kutusaidia, na vile ulipata nyumba yangu labda ilikuwa inakaa vile inataka, ukaifanya ikue ni nyumba ambayo mtu anaweza taka kuingia wakati wowote.
Welcome to Senior Dave Care Imports. We're delighted to have you here. We specialize in sourcing and delivering high quality care and essential imported products with honesty, reliability, and genuine care. Your trust is our priority. Call us today 0704681024. You will talk to Senior Dave himself, don't worry. Your dream car awaits. Order now and call now.
Nashukuru sana na najua Mungu atatupea ile, atatufungulia njia tukae kwa ile nyumba yetu yenye tulipi rent, na hata kama tutakuwa tunalipa rent, lakini atakuwa ametupea mahali kwingine yenye tunaweza tukakaa. Ujue mimi nakupenda na sijawahi fikiria kukucheat ama kufanya ile kitu yenye inaweza kukasirisha. Ujue tu mimi nakupenda, na Senior Dave akiwa hapa kama shemeji yako pia najua anatutakia mema. Ikiwa kuna shida, tafuta Senior Dave ambaye ataweza kutusaidia, ama utafute Anita. Oh, najua mtakuwa marafiki, ijapokuwa ile siku ya birthday yake watu walikuwa busy busy hapo, hakukuwa na time ya mjuane vizuri. So hawa ni wale familia yangu yenye nilikuja nikapata huku. So ujue mimi nakupenda sana na nitakufanyia ile kitu yoyote according to my means. Oh, sitakwambia nitakufanyia kila kitu, nitakufanyia ile kitu yenye naweza.
Na vile nimekaa na wewe, najua wewe ni yule mtu ambaye ako na understanding. Hata saa zingine nikikwambia niko na stress, nataka kufanya hivi na hivi, lakini sina pesa, unaniambia niachane na stress, nifanye kitu ikipatikana nifanye, ningoje ikipatikana nifanye, na kama sio ile kitu yenye iko serious sana pia niwachane nayo. Mungu atatenda. Tujiweke kwa Mungu na kila kitu najua itakuwa sawa kwa hii nyumba yetu.
Amen. Amen. Thank you so much. I think madamu atapata ujumbe by God grace, maybe ata watch na kila kitu itakuwa sawa. Kabla tuweze kumalizia, my brother, najua wewe kama sasa mwanaume kwa hii nyumba, ni nini hiyo unasikia unaweza taka Mungu akubariki nayo na iweze kukuja hapa kwa hii nyumba? Apart from fridge, hiyo najua ulikuwa unasema hivyo kwa sababu ya ule mwanamke wako unapenda na hutaki kuona akiteseka pale wakati anakula, maybe kama smoky zikiwa baridi, zikiwa nini, na pia zikiwa zimeharibika, si ndio? So wewe kama mwanaume, how far unaomba Mungu akupeleke kwa hii nyumba yako? Ni nini hasa unaweza taka ikue kwa hii nyumba yako?
Naweza sema pale ukisikiza bibi yangu akiongea pale, alikuwa anasema anaboekanga.
Yes.
Anaboekanga kwa sababu anakuanga lonely. Nikiwa si yuko anabaki akiwa ameboeka.
Sijui kama wangu anaboekanga.
Ningetaka ama ningeomba Mungu atusaidie na watoto.
Yes.
Watoto wakiwa wajua wakiwa pale, hata kama watanimiss, lakini kuna wale watu ambao wanaweza msumbua, mara amepasua sahani, mara amevunja TV, mara amefanya nini.
Yes.
So kwa hiyo harakati bado wanaongea hivyo, unakuta umefanya mambo yako pale, hakuna ile stress wanakuwa nayo na umerudi.
Yes.
Than kubaki akiwa peke yake.
Yes.
Yes.
That's true. Mungu atawapea mtoto, si ndio? Yeah. Najua kibarua unafanya vizuri.
Kabisa.
Na Mungu atasaidia.
Najituma.
Yeah, lazima ujitume. Hii Kenya si unajua kila kitu ni kujituma. So Mungu atakuwezesha na mtakuwa na familia because najua katoi huleta baraka na kuleta blessing na yote Mungu atatenda, si ndio? Kabla maybe tuende pale kukula kasamaki, najua kameiva. Ningetaka at least nikwambie my brother, lazima usimame kama mwanaume. Kwa hii safari ya marriage sometimes haikuangi rahisi. Kuna ile time itafika kukosana. Lakini ikifika ni kukosana vile tu umeweza kusema, kuna ile kutafuta third party, mnakaa chini mnasuluhisha. Na kabla ya kufika ni kuachana, tunaweza tukasema lazima kwanza kikao, lazima kukaa na kuongelesheana, kwa sababu hakuna vile maisha ikakosage kupanda na kushuka, si ndio?
Kweli.
So mimi nitakwambia usimame imara, hii familia ni yako, mwanamke ni wako, Mungu amekubariki nao, umepata royal girl. Usikubali ifike pahali tena after 2 years to come ni msanitize nipate anakucheat, alafu kumuuliza kwa nini anacheat, anatuambia ni kwa sababu kuna kitu yenye ulimnyima akaipata kwa mtu mwingine. So mimi nitaomba tu jaribu kumsikiza, jaribu kumuelewa na kila kitu itakuwa sawa. Jaribu kumsupport, even to empower her, na anajua maisha itakuwa simple na mtaweza kwenda mbali, si ndio? So ningetaka sasa, chakula naona inaiva, tukae pale chini sasa, akifika tukae chini tukiongea, tukidiscuss.
Yes.
Na nilisikia my brother nikilikwambia mimi sina chuki, nataka nikusaidie vile utakuwa na ka channel, kwa sababu this family need to have a channel. You need guys to have a channel whereby mtakuwa mnafanya mambo zenu pale. At least many people there wanataka kujifunza na nyinyi. Watu wengi pale saidi wanapanga kuoana, wanaweza taka kuona vile mnaishi.
Kweli.
Usiogope watu kuona privacy yako my brother, because you'll get something from it. Na itakuwa inakusaidia maybe ukiweka ka video pale, mafans wakiona, kuna wale wata reach out, kuna wale watakupigia simu, kuna wale pia wataamua kukusupport in whatever means. Na utapata maisha ina change pole pole, si ndio? So mimi ningeomba tu tukikaa pale chini we will have a discussion, tufungue ka channel na at least mambo ikuwe sawa. Na kabla maybe tuendelee, nilimuuliza akasema mta discuss, kwa sababu yeye amesema hakuna kitu anaweza conclude kama hamjaketi chini mkaongea, of which that is good.
Thank you.
Ningetaka tu niweze kukuuliza hii channel unaweza taka itwaje? Sababu I'm feeling like this family need a channel.
Yenye atakuwa anaamka asubuhi, unaamua leo we are cooking samaki, unaonyesha watu how to cook samaki. You know, kuna mtu hajui kucook kama mimi. Si pia nitafuata hiyo video nikiona. Yes.
Hey. Hiyo channel. Hiyo channel inaweza ikaitwa jina yoyote. Unaweza ukanisaidia kuiweka.
Yes.
Ikikuwa, ikuwe Anthony Family.
Okay.
Ikiwa hivyo, jua unaweza tafuta ile jina yenye inaweza kuwa labda hiyo, labda iko sawa.
Hii channel kwa sababu ukiangalia inaundwa kwa sababu ya ubeste. Mi naona tu inafaa itwe Frederick ama Freddy Family.
Okay.
Ama unaonaje? Si ni urafiki?
Fred's
Si ni urafiki imefanya hiyo channel ikuje? Si ni upendo imefanya hiyo channel ikuje? Kwa nini isiitwe Fred Family? Ama mnaona aje? Ama itwe Tony Family? But because watu wanakujua Freddy, naona hiyo itakuwa sawa because ita reach to many people na wataweza kusubscribe. Yes.
Okay.
So director, Kazi kwako.
Yes, sir. Sawa sawa.
We have pinned that link. Let this family. And I think hata hiyo channel ikikuja, mnaweza kuja mnatusurprise pale nyumbani. Na mnatu invite hapa mkiwa na kaparty. Na pia tunaweza kurecord na maisha inasonga, si ndio?
Kweli.
Kabla Mungu atuonyeshe kitu ingine ya kufanya, si ndio?
Wacha nipike hii ugali.
Tukingoja Anita kwa sababu ameniambia ako njiani anakuja. Ningetaka mimi nipumzike pale. Na madamu akuje anipee kasoda nikunywange. Unajua ni kama niko kwangu. Wow, I love this. Anyway, thank you so much, Mr. Frederick.
Yes.
Guys, tuko bado hapa kwa Frederick, tunajaribu bado kuona wanaishingi aje, wanaendeleaje. Usiboeke my fans, usijiulize maswali mingi. Yote yakikuja, mabaya mazuri, yote ni yetu. Mimi hivyo ndo nasemanga. Najua kuna mtu anasema mko hapo mnakula samaki na wengine wanaumia kwa kichaka. Guys, manze, hii ni wakati wa kufurahia na lazima tufurahie kwa sababu we believe God will make it happen na kila kitu itakuwa sawa. Hata wewe kuja furahia na sisi, usikuwe mtu wa mamuri, usikuwe mtu wa maroho baya, kuwa mtu ambaye anaelewa na situation na vile kunaenda, tunang'ang'ana, mnajua, si ndio? Bye bye. I love you. Senior Dave TV.
Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak